Msichana mdogo mashallah, ameolewa. Siku ya harusi akiwa wapi? Saluni, anatengenezwa. Time ya sala imefika, akasema nina wasiwasi na udhu wangu na kwenda kurenew udhu. Mama kamwambia nitakuachia radhi, yaani kuswali wamwachia radhi, ushapakwa wewe, washakute, utaharibu kila kitu, gharama. Sasa unafikiria nini? Gharama ya dunia, ufikirii kumsujudia Allah binti yako. Binti akasema hapana, potelea mbali na gharama zenu na mapiko yenu na mapoda yenu mana la malipstick yenu na mazagazaga yenu, potelea mbali. Katoka kachukua udhu, anaswali, anamsujudia Allah subhanallah. Akiwa katika sijda, Allah amemchukua, amefariki. Hebu niambie, Allah anajua yeye, si hatujui. Kwa akili yako ya haraka haraka, binti huyu wa kheri wa shari? Binti huyu anaenda wapi? Haya, asingechukua udhu, asingeswali, akamsikiza mamake. Sawa, piko hinna itaharibika, udhu maji, afu akafa na mapiko yake na mahina yake. Sala aldhuhri imempita, alasri imempita, almaghrib imempita, isha imempita, akafa. Ingekuwa hali yake ni mbaya sana.